Wa ta'atun mimman haraman yakulu mithlu bina'in fawqa mawjin yuj'alu, mtu mwenye kufanya ibada lakini wala haramu, hongo yeye ndo wa kwanza kula, ndo taamu kwake, ndo azifuatilia, penda hongo kweli kweli, kisha kwanza kufanya maibada kama wajenga jengo lake juu ya maji. Mtu yala riba alafu atakana kufanya mambo ya kheri pia, basi atakujenga na msikiti, kuchimba visima. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ukila haramu ama ukiwa na mali ya haramu, hata ukifanya jambo la kheri ukubaliwi, upati thawabu yake. Akaonyeshwa wenye kula riba matumbo yao yatafanywa makubwa siku ya Kiyama. Na tangu duniani Mwenyezi Mungu asema fadhanu biharbi min Allahi wa rasulihi, mwenye kula riba yuko kwenye vita na Mwenyezi Mungu. Watu wawili Mwenyezi Mungu yawapiga vita yeye mwenyewe, jitahadhari usiwe katika wao. Mmoja ametajwa kwenye Qur'ani, mmoja ametajwa kwenye hadithi. Kwenye Qur'ani, fadhanu biharbi min Allahi wa rasulihi, mwenye kula riba huyu yeye yuko kwenye vita na Mwenyezi Mungu. Utaweza vita na Mwenyezi Mungu wewe? Wewe vita na binadamu tu mwenye nguvu kushinda wewe humwezi. Mungu yakupiga wewe vita. Na mwingine kwenye hadithi Mtume asema man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, mwenye kumpiga vita rafiki yangu. Mungu asema yule ambaye kwamba mimi nampenda, yule ambaye kwamba yuko karibu na mimi, kisha mtu akampiga vita, faqad adhantuhu bilharbi, nimemtangazia vita mimi. Mungu ndo atakupiga wewe vita. Sasa utajua wewe mwenyewe. Kule kwetu tuambiwa kibati cha Mungu hakina mtakaso. Kibati cha Mungu, yani kile kikoto cha Mungu hakina mlio. Mungu akikuchapa haili pa, a wewe utaona tu ni mbati za shuka, lakini hazina mlio. Ona huku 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 huku, wewe kumbe una vita na Mwenyezi Mungu hujui, ima wala riba ama umempiga vita mmoja katika mawali zake. Kwa hivyo hili ndio tulivyoelezwa, watu wafanye kazi za halali, ndio funzo katika mafunzo ya Miraji. Na mwisho.